Kwa kweli Hadhrat Isa alayhi salatu wassalam ana umuhimu sana kwa dunia siku hizi, kwa sababu idadi kubwa ya watu duniani wanamsubiri kutokana na bishara zilizomo ndani ya vitabu vyao vitakatifu. Waislamu wote wanamsubiri Isa bin Maryam kwamba atakuja katika siku hizi zetu za mwisho. Waislamu wanaamini, ukiacha Waislamu Ahmadiyya, kwamba Isa bin Maryam yule aliyetumwa miaka 2000 kwa wana wa Israeli alinusurika na kifo cha msalaba, mtu mwingine akawekwa pale msalabani, halafu yeye akapaishwa mbinguni na Mwenyezi Mungu. Wakristo wanasema kwamba Isa yule yule aliwekwa pale msalabani, akafa pale msalabani na akafufuka baada ya siku ya tatu akapaa mbinguni. Sasa Waislamu na Wakristo ambao ni sehemu kubwa ya watu duniani wanamsubiri Isa bin Maryam, na wote wanasubiri kwamba atakuja kuwaongoza katika njia iliyo sahihi. Kwa hiyo ndio maana ujio wa Isa bin Maryam ni muhimu sana. Isa bin Maryam anachukua nafasi muhimu sana katika ulimwengu siku hizi, kwa sababu idadi kubwa ya watu, Waislamu kwa Wakristo, wote wanamsubiri kwamba Isa bin Maryam atafika katika zama hizi kuja kuwaongoza watu. Sasa kuna Waislamu wa Ahmadiyya. Sisi tunaamini kwamba Isa bin Maryam yule yule ndio aliyewekwa msalabani, lakini Mwenyezi Mungu akamwepusha na kifo cha msalaba. Baadaye alipata hueni, akawaona wanafunzi wake, na baadaye akenda katika nchi za mashariki kule kuwafuata kondoo wengine waliopotea nyumba ya Israeli, Wayahudi wengine ambao kwa karne kadhaa walikuwa kule. Kwa hiyo ilibidi akafunga safari kule kuelekea hawa watu na akaishi nao mpaka umri mpevu wa miaka 120 alipofariki na kuzikwa kule India, Kashmir, katika mji wa Srinagar, mtaa wa Khanyar. Kwa hiyo huu umuhimu wa Nabii Isa alayhi salatu wasallam katika zama hizi ni huo, kwamba idadi kubwa ya wanadamu wanamsubiri ingawa katika mitazamo tofauti. Ushahidi wa kiakili kwamba Isa bin Maryam ameshafariki ni huu, kwamba Isa bin Maryam aliishi miaka 2000 iliyopita. Leo duniani hata yule aliyeishi miaka 200 iliyopita hakuna hata mmoja aliye hai. Huyu ameishi miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo akili moja kwa moja ni lazima ikubali kwamba huyu atakuwa amekufa. Kama hajafa basi kuwe na ushahidi. Lakini cha ajabu ni kwamba wale wanaoitikadi kwamba hajafa, kwamba yuko hai mbinguni, hao ndio wanakuwa wa kwanza kutaka ushahidi. Kuna ushahidi gani kwamba Isa bin Maryam ameshakufa? Lakini waliotakiwa kuleta ushahidi ni wale ambao wenye kuweka itikadi hii kwamba Isa bin Maryam ambaye aliishi miaka 2000 iliyopita na hakuna hata mtu mmoja aliyeishi katika zama hizo ambaye yuko hai leo, achilia hiyo miaka 2000, hata miaka 200 hapa hakuna mmoja hata aliye hai. Sasa akili haiwezi kukubali kwamba huyu yupo hai bila kuwa na ushahidi wote, na hakuna popote katika Qur'ani tukufu au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo kuna ushahidi kwamba Isa bin Maryam yupo hai, hajafa mpaka saizi, wakati kinyume chake kuna ushahidi wa aya zisizopungua 30 zinazothibitisha kwamba Isa bin Maryam alifariki na hayuko hai mbinguni. Sasa ushahidi wa aya 30 za Qur'ani tukufu, ushahidi wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati hakuna aya hata moja au hadithi hata moja inayosema kwamba Isa bin Maryam hajafa bali yuko hai mbinguni. Sasa akili haiwezi kukubaliana na itikadi kwamba huyu mtu bado yuko hai, bali maadamu aliishi miaka 2000 iliyopita na hakuna hata mtu mmoja aliyeishi miaka mbili iliyopita ambaye yuko hai duniani leo na wala hatujui yuko wapi, basi ni lazima akili ikubali kwamba huyu mtu alikwisha fariki. Qur'ani tukufu Ina ushahidi mkubwa sana wa kuthibitisha kwamba Isa bin Maryam ameshafariki dunia, sababu Mwenyezi Mungu aliweka ushahidi mwingi sana, aya 30, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishapata picha, yeye mwenye kujua elimu ya ghaibu alishajua ni namna gani Nabii Isa atakavyokuwa akishikwa na watu mbalimbali katika ngazi kama vile ya Mungu. Kwa hiyo akaweka aya nyingi sana kuthibitisha kwamba Isa bin Maryam amefariki. Kuna aya moja ndani ya Qur'ani tukufu inapatikana ndani ya sura Al-Maida aya 118. Katika aya hii Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama anamuuliza Isa bin Maryam kama yeye aliwaambia watu wamshike yeye na mama yake kuwa miungu wawili badala ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamuuliza Isa, atamuuliza siku ya Kiyama Isa bin Maryam, anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillahi, je, uliwaambia watu wakushike wewe na mama yako kuwa miungu wawili badala ya Mwenyezi Mungu? Nabii Isa bin Maryam atakanusha, atasema qala subhanak, e Mwenyezi Mungu utakatifu ni wako. Ma yakunu li anakula ma laysa li bihaq, yani pasa nini mimi niseme kile ambacho sina haki ya kukisema. In kuntu qultu faqad alimta, kama ningesema wewe ungefahamu. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi, unaelewa yaliyomo ndani ya nafsi yangu na mimi sielewi yaliyo nafsi yako. Wa kuntu ala kulli shay'in shahid, na wewe ni shahidi juu ya kila kitu. Anasema ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbukum, kwamba mimi sikusema chochote kuambia wao chochote isipokuwa yale uliniamuru kwamba mwabudu Mwenyezi Mungu aliye Mola wangu na Mola wenu. Hichi ndicho Nabii Isa bin Maryam aliwaambia wana wa Israeli alipokuwa pamoja nao. Anasema falamma tawaffaitani, lakini uliponifisha, tendo la tawafi lilipotokea, kunta anta raqib alayhim, wewe ndio ukawa mwangalizi wao. Kwa hiyo hapa Isa bin Maryam anaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu baada ya tendo la tawafi ndio alikuwa anajua nini kilichotokea, yeye hakujua tena nini kilichotokea. Wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe ndiye shahidi juu ya kila kitu. Sasa Isa bin Maryam katika jibu hili analotoa ni ushahidi mahsus kwamba mpaka siku ya Kiyama, sababu ile swali anaulizwa siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama Isa bin Maryam atakuwa hana habari kwamba huku nyuma, baada ya tendo la tawafi, baada ya kutengana na watu, baada ya tendo la tawafi kutokea, kwamba watu wake walimshika yeye na mama yake kuwa miungu wawili. Anaonyesha katika jibu hili kwamba hana habari ya nini kilichotokea. Sasa ili jibu linathibitisha wazi kabisa kwamba Isa bin Maryam mpaka siku ya Kiyama hatorudi tena hapa duniani kuja kuwashuhudia watu wake wakimshika yeye na mama yake kuwa miungu wawili, kwa sababu kuhusiana na zile riwaya zinazosema Isa bin Maryam atakapokuja tena hapa duniani atakuja kuwakana wale wanaomsema yeye kuwa Mungu. Sasa kama kweli atakuja akute hali hii, jibu hili analolitoa inaonekana wazi kabisa kwamba hatokuja hapa duniani na kuwakuta watu wake wamepotea. Jibu lake lingekuwa kinyume. Sasa hili jibu linaonyesha wazi kabisa kwamba mpaka siku ya Kiyama Isa bin Maryam yeye hato rudi hapa duniani kuja kushuhudia watu wake wamepotea. Kwa hiyo mpaka siku ya Kiyama, maana wako wengine wanasema alilala. Tawafi maana yake pia ni kulala. Kwa hiyo inawezekana alilala ndio Mungu akamnyanyua mbinguni, alafu atarudi baadaye. Sasa hili jibu analolitoa kama tawafi maana yake itakuwa ni kulala, basi mradi wake ni kwamba Isa bin Maryam mpaka siku ya Kiyama atakuwa bado ameendelea kulala. Sasa yule mtu ambaye mpaka siku ya Kiyama amelala, huyo ni nani? Huyo ni mfu, kwa sababu maana za tawafi ni mbili, aidha kifo na kulala. Jazakumullah.